Narudia madétails. Ya kwanza tulifika ifo mwana kama tunaisha fanya mwezi mmoja na siku 15 leo. Mwezi mmoja na siku 15 tulifanya nini? Kwa kuappliquer zile priorités za chef de l'État. Ya kwanza tulifukuza watu mukazi. Tadi kuko batu balikuwa banalipiwa habakuwaki Mukongo, habakuwaki mu Sud Kivu, biko Kinshasa, biko Cameroon, bengi biko sio wapi. Mutu mmoja yuko na familia anatia 20 yake, ba oncle ba cousin, ndio naona salaire ilikuwa inapanda, ba citoyen sanyi mwenye hauna mutu hautapata kazi. Donc ndio maana tuli suspendre ce qu'on appelle la chaîne de dépenses, c'est-à-dire OD, directeur wa paye, comptable na bebale ba chef yote juu kuwapatia chance ya kwenda kujidéfendre na commission d'enquête yenye assemblée provinciale yetu ilifanya nayo ifanye ikuwe libre kufanya enquête. Mais mwa ile tactique sasa ya kulipa, tuliita watu wakie kamata franga kumkono salaire yake, na ndio tuliwakamatia pale sasa. Adire tuliona kama mingi habakuwaki atame banalipiwa kazi kuko wayaya balikuwa na kamata ile franga kumufuko kila mwezi banafaa opération retour. Mwa ile opération, bandugu wapenzi, tuliréussir kusauver plus de 250 000 dollars américains ikaingia mcaisse ya l'État. Kitu ya pili, masociété minière, batu biko na exploiter minerai Uvira, Fizi, Shabunda, Kabare, Walungu, partout, mais abalipaki kitu ku population, abaenge njia, banamwanga maacide mumai, habana bureau, habana kitu. Tuliona kama kuappliquer vision ya chef de l'État, tulifunga zile société zote, sawa, na tulibaexige sasa bakuye shi. Tulikuwa na chunga, tulikuwa naanza biko 100, 147, mais ça balikuya plus de 550. Wasikia ba nationalité mbalimbali en coopération na bandugu yetu wa Kongomani, anasema mimi niko na coopérative, kisha ye anata kiatu ya kuvala, anata chakula kula, mais biko na exploiter minerai na ma engin, ma machine ya kabambi, banabeba muinchi za kigeni za kutupiganisha, banabeba nje. Ndio maana tulivifunga, mais tulibalomba batanza lipa maamende. Tulitia commission ya société civile, gouvernement, assemblée provinciale na ba élus locaux, batanza enda mwa ile ma territoire kwenda kuvérifier. Na njo hivi, lakini tuliwaambia quand même muku obligé kwanza kufanya geste. Ile geste tulishafika ku plus de 300 000 dollars mu 2 semaines, banaitia ku compte ya l'État. Hapa tulifanya ingine démarche, tulifanya madémarches ya kulomba franga kuleta, na mkubwa wa nchi Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo alipiganisha na badéputés élus betu ba hii Sud Kivu, na si peke na aide ya mwenzetu hapa Jean-Jacques Elakano mwana alikuwa na connexion kule ku présidence na wengine. Mungu alibarikia, tulipata environ 1 milliard 300 millions de dollars américains et de francs congolais, pardon, hapana dollars musini, njo environ 357 000 dollars ile tuliichanga, zile ze tulitosha mwabale ba fictif kuchanga na zile ze tulitosha kwa ile ma entreprise étrangère ya minerai, na ile tuliréussir kuconstituer environ 1 million combien? 1 million 300 000 dollars ya fonds propre. Sasa ile franga tuliutiliser aye, tulitoshamo dotation ya kulipa masalaires ya batu ya kazi benye bako anatumika honnêtement. Ya pili, tulitoshamo dotation ya kusaidia badéputés yetu ya assemblée provinciale nao balipiwe. Ya tatu, tulitosha amo franga yenye tutarudishia ma entité territoriale décentralisée, parce que ile balare abakuwa banaipata ile malare. Misi accuse mutu, musinione umbaya, lakini ba administrateur du territoire, ba chef ya ba chefferie ya ba groupement.
Sa ile mafranga munalipa mataxe nao inapasha rudia juu icréer maendeleo ku terrain. Donc tunabaannoncer hapa honnêtement que tuko huit territoire na ville ya Bukavu, kila mtu atapata mwa ile franga inatoka mambia hapa mo 30,000 30,000 30,000 dolari yake, na itasaidia. Mais tutafuatilia nabo kwa banazitia na mwanataka kuzidame tamutia ndani tu. Ya pili ni mambo ya mabarabara banduku. Tunafika tunaona manyanga ilikuwa mkubwa wa nchi alituambia giza alipana franga mingi sana. Mais barabara haziendaki. Mkubwa wa nchi alishalipa franga Bukavu, Uvira mpaka Fizi. Lakini za mingi zilikuliwa tu. Masociété ko na signé contrat na makope ya batu ba yuluyulu na baumu chini huku kwetu habatajenga. Ndio hivyo unaona tronçon ya Bukavu mpaka Kamanyola balisha ifanyia 7 ans. Njo depuis 2015 njo biko na ile contrat tulifika pale balisha fanya 4 km, c'est-à-dire UEA mpaka Nyantende. Sasa tulifika tulibatia pression moya terrible, muko mnaona ku mitandao, tulibakamatia mshingo, tunaambia mwanzo tumika busiku na mchana, sisi tunafunga hivi na tunabafunga nyewe wote. Ndio hivi balishafika ku 15 km sasa. Mais tuliona kama tulipita mwele njia tuliteseka sana na hii njia inaharibika. Sasa hii makamio ziko zinapita hapa kila siku, si ndio ziko naua tena njia? Najua nini hawezi ijenga. Ndio maana tulikamata décision ya kubaimposer péage route. Tutaitia kwa hii barabara kutoka hapa mpaka Bukavu, na ile péage route itatoka mo franka yenye itaengager batoto ya hapa ya hii axe kusudi batengeneze hii barabara na batavala bien, na tutaassurer que banalipiwa correctement mwa ile lare ya péage, sawa. Na haitakuwa kope ya familia aseme ni kwa UDPS wala FDC wala nini njoo bangu, no no, batu yote sawa. Kitu ingine tulipenda tupigie mkubwa wa nchi, mulipitaka hapa, alipita hapa mkamulomba atutilie mabarabara, mkatukana UDPS Tshisekedi tusa tusa, barabara hatuoni nini, tunateswa, haiko vile. Akasema franga hii batengeneze barabara, munaona kameme vitu na évoluer ni bongo. Sasa kuko bagayare moya hapa banakuya banabloquer ase abo ni bagangi biko na macontact na baministre yulu nyumba yao haiwezi kusiwa wako. Sasa huyu banduki yangu ndio hivi nilikamata décision mie peke au nom ya chef de l'État, niliambia bale batu nabapa avertissement, njia ya l'État ni njia ya batu yote na yenu na yetu ni ya batu wote. Hautabloquer njia juu nasema huko gangi noanze menacer ba maire, wanze menacer ba bourgmestre ba nani. Njo nilikamata saa ba kurespecter délai, nilikamata décision écrite, instruction ya kusema bavunje nyumba zote zenye ziko na bloquer kazi ya njia. Na mimi napigia mimi njo nilipana instruction kwa basoda yetu ba commandant hapa na kwa pasteur Kiza Mwato maire wetu hapa bavunje immédiatement, na mimi nafurahi kama mulifanya kazi ya bien sawa, na muyue kama vitaendelea na ni vile tu. Kuko kope ingine ilikuwa inafanyika ya mafraude ya maoro na macassitérite na macoltan. Tulifika Bukavu tukaona kama kuko mawe natoka. Heureusement tulitia ministre mao wa maele sana wa intérieur Foka Mike, mnamuyua? Aha. Ule ndio tulifanya ministre wa sécurité intérieure na tukapata information kama oro iko natoka huko Fizi na Shabunda inaingia Bukavu illégalement na ingine inavuka ngambo illégalement. Sasa bale balileta, tulifika Bukavu wanajifichika tak tak tak, tulibabana. Taambia nani mwalifai kopa sema magistrat bawili ya kuparquet. Ah bon, ndio vile. Bale wa magistrat tulibabana, tulibatia mu centrale na balishaenda Kinshasa déjà, balishaenda fungiwa kule. Sawa? Justice inapasha frapper batu yote. Hayo vile eh? Sawa. Basi bandugu wapenzi, sitasema tena mingi, mais nipenda niwaambie bilan yetu ndio zile, na ingine bilan ni kusema tulifunga ile ma PPP, ma partenariat public privé, ilikuwa kope. Sasa tulizifunga, tunarudishia l'État à récupérer. Tunaweza endelea kusema mengi hii ya kuujisha mashamba mamorcellement, banyang'anya huyu shamba ya l'État, shamba ya masomo, tulivunja vile vyote aussi juu turudishie l'État kazi yake na batu wenye abana moyen tubarudishia. Justice tuko tunatumika nabo, justice nayo tunabaomba bako wanatusaidia, tunawapigia asante sana.
Tunapigia aksanti police nationale yetu, service yetu ya renseignement na armée yetu beko batumika mu maconditions ya nguvu, na kama soda polisi wala mtu anera anafanya vitu haiko bien, muswaze ni batu yote ndio beko vile, na ndio maana kwa hii problème kwanza ya mabarrières illégales zetu unaona bako na nyanyasa batu hapa, tuna passe parole kwa commandant wa armée aseme mo yake. Mon commandant.